Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika hii pai ya maharage meupe. Na maharage yanayotumika kwenye pai hii yanaitwa navy bean, ni maharage meupe madogo kama hivyo ambayo tumeyaroweka usiku kucha. Alafu mimi nimeyapika kwenye pressure cooker kiasi dakika 20. Lakini kama huna pressure cooker unaweza kutumia kupika kama kawaida, itachukua kiasi muda wa saa na nusu. Na wakati tunapika maharage hayo, mimi nitaanza kutengeneza pastry ya kutengeneza hii pie. Nimetumia unga wa ngano kiasi kikombe 1 ¼, yani ni grams 156. Nimeweka na shortening ya Crisco ambayo ni kama kimbo baridi kiasi robo kikombe, na siagi robo kikombe pia baridi, lakini unaweza kutumia siagi pekee. Mimi napenda kuchanganya kwa sababu inanipa texture nzuri sana. Kwa hivyo tasaga siagi hivi. Na kwenye huo unga pia niliweka sukari kiasi kijiko 1 cha kulia na chumvi kiasi nusu kijiko. Tutamaliza hapo. Na ni vizuri kufanyia haraka unga huu. Kama unayo food processor unaweza kutumia food processor, kwa sababu nataka viungo vyote viwe vibaridi. Na nimetumia maji ya barafu, yani ya baridi sana, robo kikombe kama hivi, na nimetia matone ya ndimu kiasi 3 hivi ili kufanya ile crust iwe fresh. Kwa hivyo tutaweka maji yetu hapo, tutaanza kukanda, kuchanganya kwanza kwa haraka kama nilivyosema. Na pia unaweza kununua kama utapata crust za kununua ambazo watu wengi huku Marekani wanapenda kutumia kwa recipe hii, unaweza kununua pia. Kisha kuchanganya vizuri kama hivi kwa haraka haraka, nita usukuma unga wangu. Na mara nyingi pie crust unakuwa unaweka kwenye friji kiasi saa hivi upumzike, alafu ndo unafanya kazi. Lakini mimi napenda kufanyia kazi kwanza, alafu ndo niweke kwenye friji kiasi masaa 2 kabla sija bake. Kwa hivyo tutasukuma hapo. Na recipe hii hasa ni ya pie dish ya inchi 9, lakini mimi nilikuwa na ya 11 na nilikuwa na ya 7, sikuwa na 9, kwa hivyo tutatumia ya 7. Hivyo nimeweka hivi, alafu nitakata. Na wakati wa kukata ukitaka ikae sawa sawa kwenye pie dish yako, unatakiwa uikate iwe kubwa kidogo zaidi ili ifit sawa sawa ndani yani. Lakini pia unaweza kuchukua huu unga hivyo hivyo ulivyo ukauweka kwenye pie dish yako, halafu ukisha kukaa sawa sawa ukaondoa ile ya ziada. Hivyo mimi nimekata kama hivyo, halafu ndo nitaweka. Taondoa bakuli kwanza. Kisha kuondoa bakuli, wanapenda kutumia kifimbo kama hivyo kwa sababu unakuwa unapasuka, ni unga mwepesi, lakini ukiweka sawa sawa, ukisha kuubake unakuwa hauna tofauti, hutaona kama umepasuka. Utaweka taratibu kama hivyo, alafu utaweka ndani sawa sawa kama hivyo. Na pia kama unataka kuweka nakshi nakshi hapo juu unaweza kuweka. Hii ni recipe ile niliyofanyia sweet potatoes, yani viazi vitamu, nilifanya pie na nimetumia recipe hiyo hiyo. Na pia kwa vile nilikuwa na unga zaidi nikaona niutumie kwa kufanya nakshi nakshi. Na wakati huu ningependa kutumia kuwafahamisha kuhusu hii pie ya maharage. Ni kitu kinajulikana sana kwa Waislamu weusi wa huku Marekani, yani African Americans. Na ni kitu ambacho kimetokana na historia yao. Ilianzishwa 1930 na Waislamu wa mwanzo walikuweko hapa, walikuwa na Nation of Islam walikuwa wakiitwa kabla Sunni hawajaanza. Na mume wangu anaipenda sana pai hii, kila akienda msikitini Ijumaa lazima anunue, kama atanunua moja au mbili au tatu, kama atapata lazima anunue. Kwa hivyo nimeona nijaribu. Nilijaribu miaka 8 nyuma, akaipenda, lakini akaniambia kuna kitu hakiko sawa, lakini hakujua kitu gani. Kwa hivyo hata fursa nikaona nitengeneze tena, tuangalie kitu gani ambacho nilikikosea kwa mwanzo. Na kwa vile ilikuwa muda mrefu, yeye pia hakukumbuka na mimi pia sikujua kitu gani.
Amepigia simu marafiki zake wote, yani nafikiri community nzima ya African American Muslims wamejua kama mimi nimepika bean pie, na wamefurahi sana kwa vile hii sio mila yangu, lakini pia wametaka kuhakikisha kama nimeifanya sawa sawa inavyotakiwa. Nimetafutiwa kungwi wa bean pie, kaniuliza maswali, yani kama niko korti, umetia nini, umepika vipi, umefanya vipi, umepata recipe kutoka wapi? Mimi nimetafuta tu YouTube, nimechukua hapa na pale. Mwisho akaja kajua kuna kitu gani nimefanya ambacho hakikuwa sawa kwenye hii pie. Mtaona mpaka mwisho, kwa hivyo msikose. Hapo nimeshamaliza kutengeneza crust yangu na taweka matobotobo, alafu nimeweka kwenye friji kiasi masaa 2, unaweza kuweka hata zaidi. Filling hapo nimetumia maharage vikombe 2, na maharage vikombe 2 ni kwa pie mbili, lakini mimi nimekuonyesheni moja tu, kwa hivyo kama utafanya utapunguza. Na viungo nilotumia ni mdalasini, karafuu na kungumanga na pia tangawizi ya unga, mayai 3, unga wa ngano, siagi iliyoyayushwa na brown sugar, evaporated milk na vanilla. Na nitakuandikieni vipimo vyote kwenye description box hapo chini. Kwa hivyo kama una blender au una food processor, wenyewe wanasema food processor ni uzuri, lakini mimi sijaona tofauti sana na blender. Nimetumia hayo evaporated milk, maziwa, nitakuandikieni pia kipimo, kibati kimoja, na viungo vangu vote, na sukari vikombe 2, brown sugar hiyo, na unga wa ngano vijiko 2 vya kulia. Alafu nimeweka na vanilla vijiko 2 vya chai. Alafu nimeanza kupiga kidogo kidogo, alafu nimeendelea mpaka ivosagika vizuri. Mimi wanapenda kuonja kabla sijaweka mayai. Nimeonja, nimeona sawa sawa kwangu mimi kila kitu kimebalance. Kwa hivyo nimeweka mayai na taendelea kusaga. Alafu utaweka siagi iliyoyayushwa kiasi robo kikombe. Baada ya hapo nimeweka kwenye pai yangu iliyobakia. Sikutaka kufanya zote mbili, nimetaka kuweka baadaye kwa sababu nipate kujua kama niongeze kitu au nipunguze kitu. Kwa hivyo nimebake kwa moto wa 425 kwa kiasi dakika 14, 15. Alafu nimepunguza moto kwa 350 Fahrenheit kwa dakika 30. Alafu pai yetu vikishakwisha tayari imepoa, unaweka kwenye friji kiasi masaa 2, yani mpaka iwe baridi. Inapendeza sana kuwa baridi na pia ni nzuri sana kwa siku ya pili. Sasa hivi tumsikilize bosi anasema vipi kuhusu hii pai, kwa vile mwenyewe anaipenda sana, na nilivyoikata ilikuwa nzuri, inaonekana nzuri kama mnavyoona hivyo. Ui. Okay, so what do you think? Most recipes are same, but I think it's the what do you call the spices, either more or less.
Yeah.
So what do you think? The texture, the flavor, the appearance,
Texture's fine. Appearance is okay. Sometimes it's a little dark up top, but the
the flavor.
flavor, I mean, it's not bad. It's just one thing, like you did last time.
So one thing is what? Sugar.
Mm-hmm.
So I still haven't got it right.
You ain't got it wrong. Yeah.
But it's not like what you're used to.
I mean, it would fly.
What
It would fly.
do you mean they will fly?
It would fly. I mean, it would pass.
Okay. So would you buy this if I sell it to you?
Yeah. Yeah, just one thing. I don't know what it is.
Oh, that's what it is. You don't know. Maybe the crust, because everybody crust is fine.
No, the crust is fine.
You can't.
Let my mother and them try.
Okay, so I'll give you a piece to take it to her.
Yeah.
Okay. All right, so we have to wait for my mother-in-law's opinion now to see if I pass with bean pie. Nimejua kwamba tangawizi ya unga na karafuu ni vitu ambavyo vilikuwa havitumiki humu ndani. Asanteni sana kwa kuwa nami na watakia siku njema. Nimejua kwamba tangawizi ya unga na karafuu ni vitu ambavyo vilikuwa havitumiki humu ndani. Asanteni sana kwa kuwa nami na watakia siku njema.